Leo ngoja tucheze mchezo. Yafahamu mambo 10 ambayo watu wengi hawayajui kuhusu pesa, na endapo utayajua basi wewe na pesa mtakuwa ni dam dam. Namba 1, pesa huvutiwa, pesa haitafutwi. Kuzitafuta pesa kwa kuzikimbiza ama kuzitafuta pesa kwa kustruggle na kupambana sana ni sawa na kumfukuza paka mwenye njaa, huwezi kumpata. Na katika hili ndio maana watu wengi hawapati pesa, kwa sababu wanazikimbiza pesa badala ya kutengeneza mazingira ili pesa ivutike kwao. Paka mwenye njaa anahitaji maziwa, paka mwenye njaa anahitaji samaki, paka mwenye njaa hahitaji kufukuzwa ili kukamatwa. Vivyo hivyo hata pesa, ili uweze kuipata ya kuhitaji kuandaa mazingira ili uweze kuivutia. Namba 2, pesa nyingi ni malipo ya kazi nzuri, ni malipo ya kazi yenye kuvutia. Unalipwa kidogo kulingana na thamani unayoitoa. Mtu mwingine analipwa sana kulingana na thamani anayoitoa. Hatulipwi kwa sababu tunatumia nguvu nyingi, tunalipwa kwa sababu mambo tunayoyafanya yana thamani kubwa sokoni. Unaweza kuwa mpasua mawe, hakika utakuwa unatumia nguvu nyingi. Unaweza kuwa mtu unayefanya usafi, kufagia na kufyeka mazingira, hakika unafanya kazi kubwa inayohitaji nguvu nyingi. Lakini je, kuna siku unaweza kulipwa kuliko muhasibu? Jibu ni hapana. Hivyo ni kwamba sokoni utalipwa kutokana na thamani ya kile unachokifanya na sio nguvu zako unazozitumia. Hivyo basi pesa nyingi ni malipo ya kazi nzuri. Namba 3, pesa ni kama binadamu, asipofanya mapenzi hawezi kuzaa. Jambo hili liko wazi sana kwamba pesa zinahitaji familia. Yaani kama ambavyo dunia ilianza na watu wawili, hatimaye hivi sasa tunazungumza dunia yenye watu bilioni 8. Ingetokea wale watu wawili hawajafanya mapenzi, dunia isingekuwa hivi ilivyo. Vivyo hivyo, ukiipata shilingi 1000 ukakataa kutengeneza mazingira ya kuzalisha 500, ikazaa 500, ikawa 1000 nyingine, hatimaye 2000, 3000 mpaka mamilioni ya shilingi, basi tambua kwamba pesa ulionayo itabaki vile vile. Pesa ni kama mbegu, usipoipanda haioti, ya kuhitaji kuipanda ili yote na hatimaye kuzaa matunda. Namba 4, pesa ni kama hewa, usipoitunza itapeperuka. Hii inamaanisha kwamba pesa ni kama upepo ambao unaweza ukakaa sehemu yoyote. Pale ambapo utakuwa hujaufungia sehemu maalum, basi utakuacha na kuondoka. Vile vile pesa nazo zina tabia hiyo, kama upepo, kama hewa. Usipozitunza, usipoziheshimu, zenyewe zitakukimbia na zitakaa kwa wale ambao wameandaa mazingira ya kukaa nazo. Namba 5, pesa ni kama mvua, hunyesha popote. Mvua ikinyesha, kuna wale ambao waliandaa visima mapema ili wakinge maji ya wafae wakati wa kiangazi, na kuna wale ambao hawafanyi chochote. Vile vile nawe kama mvua ikinyesha ukaamua kukinga maji, bila shaka yatakufaa wakati wa kiangazi, lakini usipokinga maji utateseka sana wakati wa kiangazi na utalazimika kuwatumikia wengine ili uweze kuyapata maji. Hivyo basi pesa ni mzunguko. Tengeneza mazingira ili pesa ikae nawe. Tengeneza visima vya kuzitunza pesa, la sivyo pesa itafika kwako, itakosa pa kukaa, itatiririka kama maji ya mvua na kuisha kusikojulikana. Namba 6, pesa ni kama mbegu, ukizipanda kwenye magugu zitanyauka. Pesa ni kitu ambacho kinahitaji uwekezaji wenye uangalifu. Shida kwa watu wengi sio kupata pesa, shida kwa watu wengi sio kutafuta pesa, shida kwa watu wengi ni kutojua nini wafanye mara baada ya kuwa wamezipata pesa. Na hakika kila mtu hutamani kuwekeza ili pesa zake zimzalie maradufu, lakini watu wengi wanajikuta wanafanya uwekezaji katika vitu ambavyo hawajavifanyia utafiti. Kuwekeza pesa yako katika eneo ambalo huna uhakika nalo, katika eneo ambalo hujalifanyia utafiti, ni sawa na kupanda mbegu ya karanga kwenye rundo la magugu. Tegemea mbegu yako kunyauka. Vile vile kuwekeza pesa Pale ambapo huna uhakika ni sawa na kupanda mbegu kwenye shamba lenye magugu. Nambari 7, pesa ni mfalme. Ukiwa nazo utawatumikisha, lakini wakiwa nazo wengine watakutumikisha. Pesa ni mfalme mwema ambaye ukimiliki vizuri ukamtendea haki atakuheshimisha, lakini endapo utaandaa mazingira mabaya na kumdharau mfalme huyu, hakika utahangaika miaka yote ya maisha ukiwatumikia wale ambao wanamtii na kumheshimu mfalme huyu. Namba 8, pesa sio nguvu, pesa ni akili. Watu wengi wanadhani kwamba kwa jinsi unavyotumia nguvu kubwa kuhangaika huku na kule ndivyo watapata pesa nyingi, na ndiyo maana walizalisha msemo unaosema kwamba mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Dunia imebadilika sana. Mtaji wa maskini sio tena nguvu zake mwenyewe, bali mtaji wa maskini ni akili zake mwenyewe. Na hapa ndipo watu wanasema kwamba hard workers die poor and smart workers die rich, wakimaanisha kwamba yule atumiaye nguvu hufa maskini na yule atumiaye akili hufa akiwa tajiri. Namba 9, pesa ni kama maji yenye sukari au chumvi. Kwa jinsi unavyozidi kuonja ndivyo unavyotamani, ndivyo unavyotaka kuwa na mengi zaidi. Watu wengi walioonja ladha ya pesa watahangaika huku na huku ili kuhakikisha kwamba wanazipata pesa za kutosha, na kwa jinsi wanavyozidi kuzipata ndivyo wanatamani kupata nyingi zaidi. Pesa ni kama maji ya sukari au maji ya chumvi. Usipofika hatua ukatosheka ama usipokuwa na kiasi, utahangaika ili upate zaidi ya wengine. Namba 10, pesa ni nini basi? Kwa sababu pesa ni kama kitu ambacho kinapendwa sana, lakini bado kinaleta mkanganyiko kwa watu wengi, na ninatumai kwamba mpaka hapo umenyakua cha kwako, umepata maarifa kuhusiana na pesa. Hivyo basi swali langu linalosema pesa ni nini, unaweza kunijibu kutokana na kile ambacho unakifahamu kuhusu pesa. Mpaka hapo niseme asante, na kwa leo sina la ziada. Mimi ni Mr. Niwa, tukutane kwa mara nyingine. Kwa sasa niseme bye bye.